Nimeondoka Wasafi, but it doesn't mean nimeacha uandishi wa habari. Kazi inaendelea. Yaani nitafanya vitu vyangu na mimi Mwenyezi Mungu anijalia sana bahati. I believe vitu vyangu vitaenda vinavyotakiwa kwenda. No hard feelings, sina chuki na mtu, nimekasirika kweli, yes, but I'm not planning to go back there. Na ni kwa sababu ni matatizo ya muda mrefu na yamekuwa yakijirudia. Kwa hiyo nashukuru uongozi wa Wasafi Media Management na kila mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa hivyo anavyonipenda. Kama kuna mtu alikuwa ananichukia pia, I don't really care. As long as nilikuwa pale kwa vizuri na nilipelekwa kufanya kazi na Diamond na nimemfanyia kazi yake kwa 100%. Nitaendelea kumshukuru sana kwa mazuri mengi aliyonitendea. Hata nina tattoo ya jina lake hii hapa.
Maana watu walikuwa wanaijaji sana ile Diamond.
Yeah, it is a very true tattoo, yeah.
Na hiyo ulimchora baada ya kufanyia tukio gani au just
Baada ya kutoka Central alipambana sana kuhakikisha natoka, kuhakikisha kwa kunitia nguvu, kunipa moyo na kunishawishi na kunishauri nifanye sana kazi. So ndo mtu ambaye mimi kiukweli nikaona ana deserve kuchorwa hii tattoo na nampenda kweli.
Alikuwa ameondoka gani baada ya kumuonyesha?
Yaani anajua kama mimi nampenda namkubali. Si niko wazi nasema mimi bosi wangu namkubali, nampenda kweli, ataendelea kuwa bosi wangu milele na milele.
Sawa, kwa mashabiki waendeleje sasa kusubiria kitu gani hasa kutoka kwa ajili yetu?
Yes.
Unajua watu wa mapenzi mapenzi wale watu wako.
Vitu vingi tu. Podcast zipo, kuna a lot of things nitafanya. Nilikuwa tayari nishaanza kujiandaa, sema hili limetokea tu. Because there's a lot naenda kufanya na waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, labda pengine mimi nataka kujua kwa sababu umeeleza kwa upana, labda huyo mbaya ni nani sana pale? Huyo mbaya.
Sio mbaya, yani hamna mtu mbaya, yani kuna zile watu wanapenda content, unajua bila kuangalia content inamuumiza mtu au haimuumizi mtu. Alafu content nyingine ni za ukosefu wa nidhamu sana. Alafu mimi nafanya kazi pale zinaniharibia brand yangu. I have a career to protect, unajua eh? I have a career to protect. Nimefanya kazi miaka 17. I work so hard to be where I am. Sasa kila siku nafanya kazi nakasirika nakasirika, it doesn't make sense. So bora tu kwa amani kila mtu akaendelea na mambo yake. Namshukuru sana Mr. Okey Orest Kawau, amekuwa akiongea na mimi vizuri sana. Mungu ambariki, ni kiongozi bora kabisa. Na wengine ambao NASA, one of the best kabisa, ni mtu anajua Diamond Platnumz, nilikuwa naongea naye, Zuchu, nilikuwa naongea naye sana sana sana, na kila mtu ambaye was there to support me.